But nevertheless, I've been looking at your CV, Honorable Mudavadi. You were a minister in 1989. That time I was 3 years old.
Jesus!
You were Minister for Supplies, Marketing, Minister for Finance, Agriculture, Information, Transport, Vice President. In fact, I remember vividly when you are the Vice President, you presented a check to me to go to Starehe. And now I'm serving my second term in Parliament. I'm here vetting you for a position that is still mesmerizing Kenyans. Does it portray you as a man who lacks ambition, or is it lack of option? Kenya is an ambitious nation in the community of nations. Does it portray you as a man who does not have ambition?
The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation.
Okay.
And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome, by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongea hivyo? Weka kibare. Lakini juu akona, anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Ako hapo na kwa soprano kako.
My Lord, I wonder.
We, Nancy will come to the road to go.
How do you say that?
Mimi kwa majina naitwa Hassan. Sisi kweli tumechokeshwa na hii serikali ya Ruto. Sisi kila siku ukilala asubuhi, Ruto, kama ulikuja business Kenya, sema tu ulikuja business. Na kama ulisema ulikuja kufanya kukuwa president, wewe ulikuja kuokoa maisha ya wananchi.
Place yenye tulikuwa tunaenda na shilingi 50, Matili, kutoka Kamukuywa mpaka Matili, tunalipishwa 350 kwa pikipiki, na ni pikipiki ya stima. Tutaenda wapi? Jameni, tutaenda wapi? Alafu mtuambie hii ni uongozi mlikuwa mnatupromise.
This government has weaponized poverty. They want us to be poor.
Learn to listen, eh? Learn to listen, eh?
Ati akikupatia hiyo 22,000 uko, "Yes, mheshimiwa. Oh my God. God, King, the conqueror, the emperor, the champion."
Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Wewe unaenda wapi?
Juu mimi pia niko na maneno mengi. Mheshimiwa Waluke, hii barabara ya kutoka Mayanja ikienda Sirisia, kama haijaisha ikifika wakati wa kura, safari ya Singapore haitafika, tutairudisha Sugoi, itakuwa Sugoi. Natoa shilingi 1,000 kwa mama ya Naomi.
Waste time yangu. Haya, haya, wote njia ndio hii. Huyu ameharibu. Shuka haraka, haraka tena, speed, speed. Shuka kabisa hata kama. Yaani tuna waste time, mtu na shilingi 1,000, atu waste time. Na hakuna kitu anaongea.
Are you playing?
Wewe ni nani unasema safari ya Singapore ya president wewe? Kwenda huko hataona sura yako vile. Unakaa sura mbaya. Eh?
You say Kennedy Kaunda didn't get any money? Come on. Ulikula, bro, ulikula. Ai.
Jeff, ningeweka hii meno yangu bwana, ningeweka gold hapa.
Thank you, Jeff.
Hata simu mpya ningekuwa nayo bwana. Ungenipata leo.
Labda ni M-Pesa walikutumia. Hebu angalia.
Take the roads, for example. There is road maintenance levy in the price of fuel. We need to maintain our roads and we need to do our roads. If you are going to remove the road maintenance levy, are the matatu operators going to be willing, and now the rains have just stopped, are they going to be willing to drive in potholes? Or, because one must give way for the other. If we are not going to have these taxes and these levies, it means we are going to stop a number of things. So we have to weigh.
Waziri, some will argue that even with all these taxes and levies, we are still driving in potholes.
No, but assuming they were not there. Look, but the truth is that the government has also been doing a lot in
I'm the founder.
Okay.
Yeah.
You're the one who found Linda Mwananchi.
I'm the one who founded Linda Mwananchi. I started by calling Edwin Sifuna. I called Babu Owino. I called Wamuchomba when she was still a good girl. And now she's a bad girl.
Amejiunga na serikali saizi.
Yes, I called Ali Mohamed from Mombasa.
Yes.
Because I was looking at Kenyan face.
All right.
I called the Kaiti MP from Ukambani.
Okay.
Joshua Kimilu. I called Kibagendi Anthony. I called Obadiah Barongo from Kitutu Masaba. I called Clive Gisairo. I called Oundo, Christopher Wamboka, Kalasinga, personally. And I told them, I want you, all of you, in one function, and I'll make Sifuna the chief guest. And I hosted because they were fearing.
شو واحد في اليوم. إذا سويت نفسي نايمة وسمعت حد يقول سالفة غلط وأنا أعرفها.
Hello.
But do you agree with him on anything?
No.
There must be at least one thing you can say.
But at least there's one thing I agree with him about lying. That is always right about lying. If Ruto tells you left, follow right. Know that right is the correct route. Okay?
Happy birthday, the sixth President Edwin Sifuna.
Happy, happy birthday to the super senator himself, Senator Edwin Sifuna.
From the law students of Kenya School of Law.
Wa Makhumulembe Nation.
Toka Kitise Kithuki mpaka kule Nyalita.
This is from all university student leaders.
From Gusii, aki omwana ominto.
Si wa Pwani.
All the young lawyers, all the buddies wamesema.
Happy birthday, the sixth President Sifuna. I'd like to wish a happy birthday.
Happy birthday, Sifuna.
Happy birthday, the sixth Omwami Edwin Sifuna. Happy birthday, Omwami Sifuna.
Happy birthday, our Odwogu at the top, Sifuna.
We wish you a happy birthday.
Nakutakia kila la heri siku yako ya kuzaliwa.
You find favor. We wish you abundance.
To our new energy and our new president.
We wish you love We wish you joy.
and blessing.
You gain favor from both man and God. Good, the goodness of the Lord.
In fact, Mola kuzidishe zaidi. Enjoy your day.
As you turn the year of Obama when he was president.
Tunakutaka kama the sixth. Happy birthday. Happy, happy birthday. Tunakupenda sana.
Tunakupenda sana.
Itasumbua sana.
Hello.
Your Excellency, Mr. President.
Hello, how are you?
My name is Jana. Thank you. I'm good. This is my team.
Janet.
Jana.
Jana.
That's right.
Okay, Jana.
This is my team. We're 24 KZ channel, one of the main information Kazakhstani channels.
Okay.
Thank you very much. Please.
He, so they did what they did to Orengo. Wamemtolea security ati juu aliongelesha baby girl wao Wanga vibaya.
Sasa unatolea mtu aje their constitutional right?
Hey, mawakili.
Even you Wanga, see you have your security. Tukutole because ulimtusi 2 weeks ago.
Eh.
Stop having double standards, Wanga.
Mimi hata Kitu hata inanisumbua, mi nashangaa unawezaje tishiwa na mzae kuhusu watu una dozi na wao mpaka ati sasa unatolewa security?
Eh.
Mzee anakushtua.
Ni wakili.
Aje.
For me, I definitely fault Wanga. You are the one who started the feud of getting personal with Orengo. And you know very well there is certain skeleton. There have been speculation about you being not loyal to your husband. You knew all this was going to come, but you decided to get personal with Orengo. So what did you expect? And in fact, I'm very proud of Orengo by the fact that he has stood his ground and not apologized to people who are now even going to take down ODM. And you are fighting for the control of ODM.
Kwanza alienda akafanya rally tu kwa Wanga. Hapo.
Na Orengo said the truth. Orengo said that he's a man na yeye mtu halali na yeye. Yeye ndiye analala na mtu.
Watu.
Where's the lie? Where's the lie?
In other words, guys, We have gotten to that space in politics where anything goes.
It is the truth.
So be very careful as women leaders, as male leaders.
Yeah, we don't need to have double standards.
Huwezi jipeleka hapo alafu uanze kulia ukipelekwa hapo.
Hiyo ni mwiba wa
Ah.
What you do, tunataka tusikie huyu ndiye mkubwa wa mabadi wote sasa ndiye anajua mambo ya madem nini magoshodo.
kujidunga.
Mimi naweza ambia tu Gladys Wanga, hapana rusha mawe kwa police station.
Mi maneighbours wangu wote ni wa one term. Sijui kama wewe uko na jirani mwenye ni wa two term, wewe ni wa one term na jirani wako ni wa two term, eh? Lakini kwa hiyo ploti watu wa two term ndio wengi kushinda watu wa one term. Mnaongeleshananga kweli? Juu sasa sisi huku hivi, mimi place yenye naishi saa hii majirani wangu wote ni wa one term. Juu au pia wameona life imekuwa ngumu. Sasa sijui what about you, wewe mwenye unaishi na wase majirani wako wote ni wa two term, eh? Alafu kitu ingine mimi ningependa kuambia watu wa two term. Watu wa two term, kama unajua ni mtu wa two term, usijaribu kuropoka tu ni mtu wa two term, nyamazia kwa roho sawa? Yeah, manze. Hivyo ndio kitu yenye mimi naweza nikakwambia. Maybe kwanza jijazia ni kwa nini nimekwambia hivyo, jinyamazia tu hivyo, si ndio? Eh, watu wa one term manze, sisi ni watu wa one term, one term. Mimi nimekula maisha ngumu, mi yenyewe siwezi danganya ati niseme mimi ni mtu wa two term. Hiyo nayo siwezi kudanganya manze, mimi nimeumia. Sawa? Eh, ina haja nikuwe nimeumia alafu nianze kupretend like nianze kusema oh, mimi ni mtu wa two term zi, mimi nimeumia na hii life. Hii life mimi imenigonga. Kwanza kupata kazi. Ah, wacha tu sitaki.
Today I'm with Bio Bio. Bio himself. Acha pia mimi niseme, unajua watadhani ni AI. Hebu wasalimie.
Hi majenzi. Zibadi hapa.
Ananijua guys. Oh my God, I was so excited the other day to realize that you follow me on Instagram.
I do,
Thank you so much. Oh my God. Mimi ni icon. Msicheze na mimi. Leo niko na quick fire questions, just simple questions.
Yes.
Around five.
Yes.
What time do you wake up in the morning?
5 a.m.
What time do you go to bed?
Around 11 midnight.
What's the last thing you do before going to bed?
I pray.
What's the first thing you do when you wake up?
I pray.
Who is the person you call the most?
Almighty God.
Huyu ni wakili, mama ya hiyo. And the last question, what is your political advice to the young people of this country?
I would like to tell the young people in this nation that it is time for them to take over leadership. As Nelson Mandela once said, that young people will raise the banners of freedom and bring down the towers of oppression. I want to tell the youth, the young people in this nation, that you are the majority. It is time for you. And in 2027, let's make a difference. You must realize that if you are not on the table, break that table.
Break them. You should be for the table, by the table, on the table. But the table should not be there. Thank you so much.